Kwa majina naitwa Raya Subaha, ni mama mlezi kwa mayatima na wenye mazingira magumu. Mimi nimeanza kufanya kazi hii toka 2012 na mpaka sasa nina watoto 90. Watoto wa kike wako 50, wa kiume wako 40. Kiukweli sasa hivi ukatili umekuwa ni mwingi sana katika jamii. Hata vituoni ukatili huu upo, kwa sababu watoto tunawalea, hususan mimi hapa watoto nawalea nyumbani hapa, lakini mwisho wa siku wanakwenda mashuleni, njiani wanakutana na mambo mengi huko njiani. Kwa hivyo hili jambo kubwa tunatakiwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu kwa janga hili, kwa sababu bila kumuomba Mungu hatuwezi kufanya chochote katika maisha haya. Kwa kweli sasa hivi tunatakiwa tuombe sana, kila mtu kwa imani yake, tumuombe sana Mwenyezi Mungu ili atufanyie wepesi kwa ajili ya malezi ya watoto wetu. Huu ukatili kila sehemu upo. Cha msingi ni kumuomba Mungu ulinzi zaidi, kwa sababu tukisema sisi wenyewe kwa wenyewe hatuwezi. Tuendelee kumuomba Mungu atutie nguvu na atuwezeshe ili tuweze kuwalea watoto wetu kwa pamoja wote, tukiwepo sisi wanajamii na serikali pia. Tunatakiwa wote tusimamie kulea watoto wetu, kwa sababu hii kazi sio ya mtu mmoja. Maana ukatili sasa hivi umekuja kwa kasi sana, hususan swala zima la watoto kubakwa, kufanyiwa mambo ya ukatili. Zamani tulikuwa tunalinda watoto wa kike, lakini sasa hivi watoto wa kiume ndio wanatakiwa tuwalinde sana. Umeona, na katika maumivu hatupendi mtoto wote aumie, lakini kuna unafuu kwa mtoto wa kike kuliko mtoto wa kiume. Sababu mtoto wa kike atatiwa mimba, atapumzika nyumbani. Haya, mtoto wa kiume akishaharibiwa inakuwa ni hatari zaidi. Anakuwa tena haowi, anakuwa tena hazai, inakuwa tena kama vile tu umezalia bure tu. Kwa hivyo wazazi wenzangu, popote mnaponisikia, lazima tulee watoto kwa wema, na kila mtu kwa imani yake amuombe Mungu, tupige magoti tumuombe Mungu. Hili janga limekuwa ni kubwa sana. Bila kumuomba Mwenyezi Mungu hatuwezi kutoboa katika maisha haya na hatuwezi kufanikiwa katika maisha haya. Langu ndo hilo na wito ndo huo, tumuombeni Mungu kila mtu kwa imani yake. Hili janga ni kubwa sana na linaumiza kiukweli.
Thomas Kanyopa ni afisa ustawi wa jamii na vile vile ni kaimu mkurugenzi. Katika wilaya ya Mvomero tuna vituo vya kulelea watoto wa yatima viwili ambavyo ni Raya Islamic Center pamoja na Mafili ambayo iko Vianzi. Vitendo vya ukatili kwa watoto katika makao ya kulelea watoto yatima vipo, lakini tukiwa kama serikali au halmashauri ya wilaya ya Mvomero tunachukua jitihada mbalimbali kuweza kukabiliana na hivyo vitendo. Jitihada mojawapo ni kwamba kutoa elimu kwa watoto wenyewe na kwa wafanyakazi wa hivyo vituo ili kuweza kupunguza hayo matukio, na vile vile hatua zingine za kisheria zinaweza zikachukuliwa kama kuwapeleka mahakamani ili kwa ngazi nyingine ya kisheria ili
Ambalo makao yetu makuu yako Kigurunyembe, Morogoro, na tunafanya kazi na wilaya ya Mvomero na pia na wilaya ya Mufindi, Iringa. Na siku ya leo tulikuja hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Na kauli mbiu yetu ya mwaka huu kwa Tanzania ni kwamba elimu jumuishi izingatie mambo matatu: maarifa, maadili na stadi za kazi. Kwa hiyo tulifika mahali hapa kwenye kituo cha Raya Foundation kwa ajili ya kujumuika na watoto ambao wanatoka mazingira magumu. Na sababu kituo hiki kinamilikiwa na mwanamke na sisi shirika letu lina uongozi wote ni wanawake, tulifurahi sana kufika hapa tuone mwanamke mwenzetu anafanya nini kwa ajili ya watoto. Tumefurahi sana kuona kituo hiki kina watoto zaidi ya 90, watoto wa kiume na wa kike, wa dini zote. Hili limetupa hamasa kubwa. Tulidhani ni Waislamu tu, Waislamu wapo, lakini kufika hapa anachukua watoto wa aina zote, anawafundisha stadi za kazi, wana mashamba, wanafanya kazi zote kama watoto wanaolelewa na mamao mzazi. Hii ndio imetufurahisha sana, na kwa sababu hiyo tulileta zawadi kwa ajili ya kituo hiki. Tumeleta unga kilo 250, tukaleta mchele kilo 100, leta sukari kilo 50, tumeleta mafuta ya kupikia kilo 40, tumeleta dawa za chooni Lita 50, yani madumu ya lita 5 5 10, na tumeleta sabuni. Na sisi kama shirika la Sawa tumejisikia vizuri sana, na pesa hizi sio za kwetu, tumechangiwa kutoka Child Fund Korea. Hawa ndio wametutolea hizi pesa, na tunafurahi zaidi kwa sababu halmashauri ya Mvomero wanafanya kazi na NGO kama.